Shangazi,
Vipi?
Unataka kuniua eh? Haya, niue sasa. Niue. Unataka kuniua?
Shangazi, mi Bahati. Alafu hilo unalolizungumza shangazi yangu mi siwezi kulifanya. Mi Bahati shangazi. Mi nakupenda sana shangazi yangu, au upumzike sawa? Pole, utakuwa umeota ndoto mbaya. Au lala shangazi yangu.
Karibu. Pita. Wow, jamani mwanangu.
Asante, shikamoo.
Mara vipi hali?
Safi.
Karibu sana mwanangu. Karibu kae.
Asante.
Nafurahi sana kukuona mwanangu umerudi. Karibu sana.
Nimefurahi. Nashukuru.
Habari za huko utokako?
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema.
Habari za maisha?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Mwanangu, nisamehe sana kwa yale yaliyotokea. Nimegundua kosa langu na ndio maana nakuomba msamaha mwanangu. Nisamehe. Yaliyopita yamepita. Karibu tena kwa mara nyingine nyumbani.
Mama, mimi nilishakusamehe. Na ndio maana nimeamua kurudi nyumbani kwa sababu siku zote wazazi hawakosei. Kwa pengine nahisi kosa lilikuwa kwangu.
Hapana mwanangu. Hata mzazi humkosea mtoto, na anapogundua kosa lake lazima amwombe mtoto msamaha. Na haki ya kuomba msamaha mwanangu.
Nimefurahi kama umeligundua hilo na nashukuru pia.
Sawa kabisa.
I'm so tired. Kama ni maumivu tayazoea. Zamani ilikuwa safi, ila leo hunita.
Shija,
Naam mama.
mwanangu, nimekuita hapa nikupe utambulisho. Huyu unayemwona hapa anaitwa Mr. Omite.
Okay.
Huyu ni mume wangu, ni baba yako. Mheshimu kama vile unavyoniheshimu mimi. Mr. Omite, kama nilivyokuambia, huyu ndo mwanangu yule niliyokuambia Shija. Na mtoto mmoja tu. Mtoto mwenyewe ndio huyu.
Nashukuru kufahamu.
Haipo ile happy, umechange color. Yeah, fake love, fake love. Sikujua
Mzoee tu huyu kijana. Si unajua mambo ya vijana. Hapa ameonyesha dharau, lakini ipo siku atakuzoea kwamba ni baba yake.
Haina shida.
Kwanza kulikuwa hamna haja hata kunitambulisha kwa sababu mmefanana na hiyo rangi hiyo. Mtu akija tu anajua mtoto wako.
Yaani kila mtu anatamka hivyo kwamba nimefanana na mwanangu, lakini si kweli. Huyu mtoto kafanana na baba yake marehemu.
Okay.
Marehemu baba yake alikuwa anafanana sana, ila kirangi rangi amefanana na mimi. Mwamkie baba yako.
Shikamoo.
Mr. Omite, mtoto si anakuamkia?
Marahaba.
Mama, mimi niko chumbani.
Haya mwanangu, jisikie uko huru. Mr. Omite, ina maana mtoto alipokuja hapa ndani hukufurahia?
Unajua salamu nyingine waga kama utumwa tu.
Salamu utumwa?
Alafu nisifurahie ujio hapa si kwao. Kaisha kuja sasa nafanya nini sasa?
Pamoja na hayo, mimi nilizani labda tutamuonyesha furaha na amani ili naye ajisikie kwamba amerudi nyumbani.
Ulitaka nimbebe?
Simaanishi hivyo.
Sasa
Namaanisha kwamba hata salamu inashindikana. Sasa unaonekana kabisa yani una chuki naye, kwa sababu hata salamu yenyewe shida kupokea.
tayari nimeshapokea. Kuna shida nyingine labda?
Basi endelea na mambo yako.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante. Unajua yule jamaa ananichanganya sana pale nyumbani. Ninahisi kama ni jambazi limekuja nyumbani kwetu. Na bila shaka yule atakuwa jambazi.
Shija mpenzi wangu, basi usiwaze kiasi hicho. Unajua fika mimi napenda uwe na amani. Sipendi nikuone upo kwenye hali hiyo, na ukiwa kwenye hali hiyo mimi unanichanganya sana. Naomba uniahidi kuwa utakuwa sawa kuanzia sasa. Please.
Nakuahidi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bahati, wewe ni mwanamke pekee uliyebahatika kuziteka hisia zangu. Sikufichi, yani nakosa kabisa ujanja na ujasiri wa kukusaliti.
Nikwambie kitu mpenzi wangu,
Naam, niambie.
sijawahi kujilaumu kuwa na wewe na sijawahi kujutia, kwa sababu sijawahi kufikiria kama ninaweza kupata mwanaume ambaye anajali hisia zangu kama wewe. Unanijali, unaniheshimu, nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Na tambua kuwa kila sifa ulionipatia, yani najali hisia zako.
Ndio.
Yeah.
Umekwenda nikiwa bado mimi nakuhitaji, ma sitosema au kufosi fake love, yeah. Ni kweli kwenye upendo kuna jealous, ila imekuwa ghafla hivo, umekuwa katapila and let down, yeah. Zamani ilikuwa safi, ila leo hunitaki.